Wimbi la wahamiaji haramu wanaingia mkoani humo katika mwezi Juni, toka Januari mpaka Juni, inaonyesha kwamba jumla yao ilikuwa ni 1470 na walikamatwa na kufikishwa katika mahakama kujibu mashtaka yanayowakabili, huku wengine wakifukuzwa hapa nchini. Junior Mwemezi anatueleza zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya uhamiaji mkoani hapa Abdallah Towo wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi wa idara hiyo, ambapo amesema idadi ya raia wa kigeni waliokamatwa ni ndogo ukilinganisha na idadi ya raia wa kigeni waliokamatwa mwaka jana.
Katika kipindi hichi kama nilivyosema, jumla ya watu 1470 wa mataifa mbalimbali wamekamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria kulingana na hali ilivyokuwa. Kwenye kipindi hichi mwaka jana Januari mpaka Juni tulikamata jumla ya watu 1958. Hii maana yake ni kwamba mwaka jana tulikamata watu wengi zaidi kuliko mwaka huu.
Aidha, kamishna msaidizi mwandamizi Towo amesema idara hiyo itaendelea kufuatilia zoezi la uhakiki wa watu waliojiandikisha kupata vitambulisho vya taifa linaloendelea katika maeneo mbalimbali mkoani hapa ili kudhibiti raia kutoka nchi jirani ambao wana nia kupata vitambulisho hivyo wakati si raia wa Tanzania.
Zoezi la utambuzi litakuja baadaye, mapingamizi litakuja baadaye. Lakini hiyo haimaanishi kwamba yule ambaye tunamjua kwamba ni mgeni amekuja leo tukimwona anataka kujiandikisha tunamwacha. Hapana. Kama ilivyotokea Kyerwa ambapo raia mmoja wa Burundi na mmoja wa Rwanda ambao walikuwa wanasaidiwa zoezi hilo na mwenyekiti wa kijiji walikamatwa wote pamoja na mwenyekiti kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini mimi niwatoe tu wasiwasi wananchi kwamba si kila atakayeandikishwa pale maana yake ni kwamba atapata kitambulisho cha taifa.
Kutoka mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.